Habari za kutwa mtazamaji wa MCL Digital. Karibu katika muktasari wa habari ambazo zimejili leo. Kukuunganisha na habari hizi mimi naitwa Prosper Kaijage. Karibu. Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa leo amefika Ikulu jijini Dar es Salaam na kufanya mazungumzo ya faragha na Rais John Magufuli. Akizungumza baada ya kuonana na rais, Lowassa amesema amempa pongezi rais kwa kazi kubwa anaifanya kuiletea nchi maendeleo.
Kwa hiyo nimefurahi, tumezungumza mambo mengi, tumekumbushana mambo mengi, tumeelewana vizuri. Nimempongeza kwa kazi nzuri aliyoifanya. Moja kubwa ambalo hamlisemi sana ni la kujenga ajira. Katika kujenga reli ya kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam, hapo anajenga ajira. Na kwenye nchi yote inayoendelea swala muhimu ni kujenga ajira.
Kwa upande wake, Rais Magufuli amempongeza Lowassa kwa kufanya kampeni za kistaarabu mwaka 2015.
Mzee wetu Mzee Lowassa ni mwanasiasa mzuri na kama mnavyofahamu ana historia nzuri katika nchi hii. Na kikubwa sana ambacho nampongeza sana Mheshimiwa Lowassa, tofauti na wanasiasa wengi, wakati wa kampeni zote za urais Mheshimiwa Lowassa hakuwahi kutamka hata neno moja la kunitukana, hata la kutukana hakuwahi. Tafuteni mahali popote ambapo Lowassa alisimama na kutukana, ukiachia wale wapambe wake ambao najua wala hakuwatuma. Ati mzee uliwatuma?
Sikuwatuma wala
Wala hukuwatuma.
Na aliyekuwa mjumbe wa bodi ya wadhamini Chadema Muslim Asanali amejivua wanachama na kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM. Asanali ambaye amewahi kugombea ubunge Kigoma Kusini kwa tiketi ya Chadema mwaka 2005 na mwaka 2010 amepokewa kwenye chama chake kipya na makamu mwenyekiti wa CCM Taifa Philip Mangula. Akizungumza baada ya kukabidhiwa kadi ya CCM na kula kiapo cha uaminifu, Asanali amesema uamuzi wake huo haukutokana na kushawishiwa, kuhongwa au kutafuta cheo.
Nilikuwa mjumbe wa bodi ya wadhamini Chadema Taifa. Napenda kuwataarifu kuwa nimeamua kujivua wanachama wangu na nafasi yangu ya mjumbe wa bodi ya wadhamini, nafasi ambayo nimeitumikia kwa miaka 15. Ndugu zangu na ndugu waandishi wa habari, naomba niwahakikishie kuwa maamuzi haya ni yangu binafsi. Sijashauriwa na mtu wala kutishiwa maisha yangu wala kupewa hongo yoyote na Chama cha Mapinduzi.
Siku moja baada ya Rais John Magufuli kumsema hadharani waziri wa kilimo kwa kushindwa kupeleka mbolea mikoani, wizara hiyo kupitia idara ya udhibiti wa mbolea TFRA imeitumia magari ya jeshi kupeleka mbolea kwenye mikoa yenye upungufu ikiwemo mkoa wa Rukwa. Akisimamia upakiwaji wa mbolea hiyo katika ghala la kampuni ya Premium iliyopo Vingunguti, Dar es Salaam. Leo, kaimu mkurugenzi wa TFRA Lazaro Kitandu amesema magari 7 ya jeshi yamepeleka tani 500 Rukwa ili kuitikia wito wa Rais Magufuli.
Tumeendelea na juhudi za kupeleka mbolea kwa wakulima mikoani, lakini kumejitokeza changamoto. Pamoja na changamoto hizi zilizotokea, serikali sasa imeamua kutumia vyombo vyake kwa ajili ya kupelekea wananchi mbolea. Kama unavyoona hapo nyuma yangu, haya ni magari ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, yatachukua mbolea hizi kupeleka maeneo ambayo yana upungufu. Tunafahamu kwamba tumekumbana na changamoto ya wafanyabiashara wengi kulalamika kwamba gharama za usafiri zimeongezeka, kwa hiyo bei waliopangiwa haikidhi zile gharama zao wanazotumia.
Na mtazamaji, katika michezo na burudani, timu ya Simba imeaga mashindano ya Kombe la Mapinduzi jana jioni baada ya kuchapwa na URA ya Uganda kwa bao 1-0. Na katika mechi ya mwisho ya kundi lao, wakati Simba ikiaga mashindano hayo, Azam FC na URA imefuzu kutoka kundi hilo, huku Yanga na Singida United zikifuzu kuingia nusu finali katika kundi jingine.
Mechi mbili za nusu fainali zitafanyika kesho na fainali inatarajiwa kupigwa Januari 13 katika uwanja wa Amani mjini Unguja. Mtazamaji wa MCL Matukio leo haina la ziada, lakini ukinunua magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na The Citizen utapata kwa undani kabisa habari hizi, bila kusahau mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti haya yatakuwa ni familia kupatia habari moja kwa moja pindi tu zinapotufikia ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, ni kusii tu endelea kutazama MCL Digital na usisahau pia kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia taarifa exclusive na interview. Mimi naitwa Prosper Kaijage. Hadi wakati mwingine, jioni njema.